Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Habari za kwako?
Za kwangu ni nzuri kabisa.
Uko vyema kabisa?
Nimerejea.
Umerejea.
Niko vizuri live.
Amina. Karibu sana mama.
Asante.
Muda umetukimbia, tufungue kwa maombi.
Tuombe. Mungu Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya siku njema kabisa ya leo. Asante kwa ajili ya mpenzi msikilizaji wetu ambaye anatamani kujifunza kutoka kwako. Tuko miguuni pako Mungu, mimi pamoja na msikilizaji wangu. Tuna kiu ya kukusikia, tuna kiu ya kukujua wewe na kukufahamu zaidi. Tunatamani kuukulia wokovu, tunatamani kuwa watu wakamilifu, kufikia kwenye cheo cha kimo cha ukamilifu wa Kristo. Tuwezeshe mimi pamoja na msikilizaji wangu. Achilia kiu ya kutamani kulisikia neno lako, kuliishi na kulitenda. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, ninakualika wewe sasa katika madhabahu hii. Chukua nafasi ukatufundishe sote kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Msikilizaji, karibu sana, jumuika pamoja nasi 97.3 Shalom FM, saa ya wokovu ni sasa. Mama, karibu sana.
Asante. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku njema, ni siku nzuri. Tunaendelea na somo letu la kuwa mtu mkamilifu mbele za Mungu. Kumleta mtu mkamilifu mbele za Mungu. Tumekuwa tukijifunza ya kwamba hatukuitwa kuvua nafsi tu, hatukuitwa kuwashuhudia watu waokoke basi, lakini Mungu anatazamia tumzalie matunda na matunda yale yakapate kukaa. Yapate kukaa hadi lini? Hadi ufalme wa mbinguni utakaposimama. Tutakapofika mbinguni tukamwonyeshe Mungu matunda ambayo tuliyavuna tulipokuwa hapa duniani katika miaka hiyo ambayo Mungu alitupa neema ya wokovu. Na tukasema Mkristo wa agizo kuu ni yule Mkristo ambaye anaomba, anatoa na anatenda. Na tukaangalia katika Mathayo 28 mstari wa 19 na 20 ya kwamba tumeitwa twende ulimwenguni pote kuihubiri Injili, lakini tumeambiwa na kuhakikisha tunawafundisha yote yote tuliyoyasikia kutoka kwa Bwana Yesu, kuwafanya wanafunzi. Kwa hiyo tunatakiwa tumlete mtu na tumfanye mwanafunzi na yeye afanye wanafunzi. Timotheo wa pili 2 mstari wa 2 anasema ya kwamba Paulo anamwagiza Timotheo, anamwambia hayo maneno ya Mungu awakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwakabidhi na wengine. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya kuvua nafsi, kuleta mavuno, ni pamoja na kuwafundisha watu wawe wakamilifu mbele za Mungu na wao waweze kuwafundisha wengine. Kwa sababu hiyo Injili isikwame, bali iendelee kutoka kizazi hata kizazi. Na Biblia inasema Yesu hatarudi mpaka watu wote dunia nzima, kila taifa, kila lugha, kila kabila watakapokuwa wamesikia Injili. Kwa hiyo tumekuwa tukiangalia ni jinsi gani tunaweza kumleta mtu mkamilifu mbele za Mungu, na tukaangalia ni kwa jinsi gani mtu anaweza kuwa mkamilifu mbele za Mungu. Tukasema ili kuepukana na uchanga wa kiroho ni lazima jambo la kwanza tumjue sana Mungu. Tumjue sana Mungu na kuwa watu shupavu na hodari. Neno la pili tulisema ni kuvijua vita vya kiroho. Kuvijua vita vya kiroho. Neno la tatu tulisema ni kumsikia Mungu na kumtii. Yaani kwa jinsi hiyo tunaweza kuepukana na uchanga wa rohoni. Na neno la tano, kufanyika kuwa Mkristo wa agizo kuu. Mambo hayo matano tuliyapitia kwa haraka. Mpendwa msikilizaji, ninataka kukupa ofa. Wangapi mnanisikia? Ninataka kuwapa ofa. Katika haya mambo matano ya kutufanya kuepukana na uchanga wa kiroho, Ni jambo gani ambalo ungetamani nilifundishe kwa upana zaidi katika mambo haya matano ambayo nimeyataja hapa, ambayo yatakufanya kuwa mtu mkamilifu mbele za Mungu, mtu anayeshinda, mtu ambaye ataepukana na uchanga wa kiroho? Mambo haya matano, ni jambo gani ambalo unasema mama ulifundisha lakini sikuweza kulielewa vizuri, ninatamani urudie na ufafanue zaidi? Neno la kwanza tulijifunza juu ya kumjua Mungu. Maana katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 12 inaeleza habari ya kumjua sana mwana wa Mungu. Neno la pili ni kuvijua vita vya kiroho. Kama huvijui vita, ina maana wewe kila siku utakuwa unashindwa, kwa sababu hiyo huwezi kuwa mkamilifu mbele za Mungu. Neno la tatu ni ngome ya mawazo, kuiangusha ngome ya mawazo. Mawazo ni ngome, ni mlango mkubwa ambao shetani anautumia kwa ajili ya kutupiga. Sasa ukiweza kuangusha hiyo ngome ya mawazo, ni obviously, ni automatically wewe utakuwa mtu mkamilifu mbele za Mungu. Jambo la nne ni kumsikia Mungu na kumtii. Kama huwezi kutofautisha sauti ya Mungu, mawazo yako na sauti ya adui, bado wewe ni mchanga wa kiroho na shetani ataendelea kukupiga. Lakini pia kama huwezi kumtii Mungu, unasikia unapuuza, bado huwezi kuwa mtu mkamilifu mbele za Mungu. Hilo ni jambo la nne. Na jambo la tano, kufanyika kuwa Mkristo wa agizo kuu. Mkristo wa agizo kuu. Mambo hayo matano ninataka kukupa ofa uchague. Leo nitakuwa ninafundisha zaidi, nitaenda mbele kidogo juu ya vita vya kiroho, maana ni mahali ambapo wengi wanakwama. Sasa hebu tupe zile simu ili msikilizaji apate hii ofa hii, atumie hii ofa vizuri ya kuchagua kipengele ambacho angetamani kifundishwe kwa usahihi zaidi na kwa undani.
Ndio. Ya kuchagua kipengele na kwa undani.
Mpe zile namba, lakini asituambie sasa hivi. Aandike message au atatupigia simu baadaye atuambie kwa nini anataka hiyo, anakwama wapi, wakati tunaendelea kujifunza juu ya vita vya kiroho.
Maana watu tayari naona wanapiga. Msikilizaji, utapiga baadaye, tutakwambia muda mzuri wa kupiga.
Baadaye.
Lakini wewe andaa kipengele ambacho ungetamani zaidi ufafanuliwe kwa undani.
Ili wiki ijayo, si unajua leo ni Jumatano Ndio tunamaliza hivyo.
Leo Jumatano, wiki ndo tunamaliza ndani ya kipindi chetu cha Saa ya Wokovu.
Wiki ijayo nijue wasikilizaji wanataka tuanzie wapi na tuendelee wapi.
Okay. Msikilizaji, chukua namba hizi ni 0768 97 30 00, 0768 97 30 00. Chukua muda, ukifika basi tutakwambia upige simu yako moja kwa moja. Lakini kwa upande wa ujumbe mfupi unaweza ukaendelea kutuandikia kwa sasa kupitia 0753 97 30 02, 0753 97 30 02. Hizo ndizo nambari zetu za ujumbe mfupi na vipengele vyenyewe vipo vitano. Kipengele cha kwanza kumjua Mungu. Kipengele cha pili kuvijua vita vya kiroho. Ya tatu ngome ya mawazo, kusikia na kumtii Mungu ni kipengele cha nne. Cha tano ni kufanyika Mkristo wa agizo kuu. Mama, karibu.
Asante. Mpendwa msikilizaji, Mungu akubariki sana. Tengeneza ujumbe wako mzuri, kitu gani unataka kipewe kipaumbele ili niweze kuwaelewesha vizuri kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Leo ninataka tuangalie kuvijua vita vya kiroho. Ni somo ambalo nimelifundisha mwaka jana, vita vya kiroho, lakini leo ninataka tuliangalie kama sehemu ya ukomavu wa kiroho, kuwa mtu mkamilifu, kama kuepukana na uchanga wa kiroho. Ili kuepukana na uchanga wa kiroho ni lazima uvijue vita, uvijue vita, uvijue vita. Kuvijua vita vya kiroho ni pamoja na kumjua adui yako, kumjua adui yako, na pia ni pamoja na kujua silaha ya kumpiga Piga adui yako, pamoja na kuijua silaha unayopaswa kuitumia wakati unapigana na adui yako, na pia kujua jinsi ya kuitumia silaha. Unaweza ukawa unaijua silaha lakini ukashindwa kujua jinsi ya kuitumia. Ni kiu ya moyo wangu ya kwamba tujifunze pamoja, na tukitoka hapa tutakuwa watu wenye kushinda vita kila siku na shetani hatatuweza. Neno la kwanza, kumjua adui, vita vya kiroho. Tukumbuke ya kwamba katika Waefeso 6 mstari wa 12 na wa 13 hapo tutasoma. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 na wa 13.
Waefeso sura ya 6 11 na 13.
12 na 13.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Kwa maana vita vyetu si vya mwili. Damu na nyama ni vita vya kimwili. Vita vyetu si vya kimwili, yaani vita vya damu na nyama.
bali ni juu ya falme na mamlaka,
Juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tuendelee.
Mstari wa 13, kwa sababu hiyo twaeni silaha za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Kusimama maanake mkisha kuyatimiza yote kuwa watu wakamilifu. Watu wakamilifu ni watu ambao wanashinda vita. Vita ya uovu, vita ya maneno, vita ya mawazo. Hau mtu ni mtu mkamilifu. Mtu mkamilifu. Kwa hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Kumbe tunapigana kwa kutumia silaha za Mungu. Silaha za kiroho ni silaha za Mungu, mpate kuweza kushindana siku ya uovu na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Tunaona ya kwamba tunapigana na adui, na adui yetu hayuko katika mwili, shetani yuko katika roho. Huwezi kumwona shetani, huwezi kumshika shetani. Shetani yuko katika roho, na huyo ndiye adui pekee tunayepigana naye. Na nimesema mara nyingi ya kwamba tunapigana na shetani ambaye haonekani katika mwili. Na kwa sababu shetani ni roho, lazima amtumie mtu mwenye mwili ili aweze kupigana na sisi. Ni lazima amtumie mtu mwenye mwili ili aweze kupigana na sisi. Mpendwa msikilizaji, kwa hiyo shetani tunayepigana naye amegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni falme na mamlaka, kundi la pili ni wakuu wa giza hili, wakuu wa giza hili, wakuu wa giza hili, na kundi la tatu ni majeshi ya pepo wabaya. Haya mapepo, hizi mapepo unazoziona zinakemewa kila siku, toka pepo, toka, fire, fire, ni majeshi na majeshi ambayo yametawanyika kila mahali. Wanaitwa pepo wabaya. Hao ndio wako katika lile daraja la chini kabisa katika ule ufalme wa giza ambao tunapigana nao. Lakini kuna wakuu wa giza ambao wanamiliki anga, wanatawala anga la kila namna. Wakuu wa giza. Kama tulivyo na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, tulivyo na mkuu wa nchi, shetani naye ni jeshi, shetani naye ni ufalme, lakini unaitwa ufalme wa giza. Na mnajua kwamba tunapookoka, tunapofanya maamuzi ya kuokoka, Biblia inasema katika Wakolosai sura ya 1 mstari wa 9 ya kwamba tunahamishwa kutoka ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa nuru.
Tunahamishwa kutoka katika ufalme wa Ibilisi. Ufalme wa Ibilisi. Tunatolewa katika mamlaka ya giza au mamlaka ya Ibilisi na tunaingizwa katika ufalme wa nuru, katika ufalme wa Mungu wetu. Ufalme wa nuru katika ufalme wa Mungu wetu, ambako huko kuna ufalme wenye nguvu, kuna ufalme wenye mamlaka, kuna ufalme wenye uweza, lakini pia ni ufalme wenye amani, wenye amani, wenye amani. Haleluya! Kwa hiyo tunapookoka tunahamishwa kutoka katika ufalme wa giza, tunaingizwa katika ufalme wa nuru. Unapokuwa hujafanya maamuzi ya kuokoka na kumpa Yesu maisha yako, unatawaliwa na ufalme wa giza, unatawaliwa na kumilikiwa na ufalme wa Ibilisi, unatii na kutenda mamlaka ya Ibilisi, unafanya mapenzi ya Ibilisi. Wakolosai 1 sura mstari wa 13. Tusome
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13.
13.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Alituokoa kutoka ufalme wa giza, akatuhamisha. Yaani hakutuokoa tu akatuacha hapo hapo. Ni sawa na unaenda unamuokoa mtu aliyekuwa anazama katika maji. Ni lazima umtoe kule alikokuwa anazama, kama ni baharini, alikuwa anazama, kama ni kwenye swimming pool, umhamishe kutoka katika ile mahali, ile sehemu ambayo alikuwa anaangamia, umlete nje ya maji, umfanyie first aid, umtoe yale maji kama alishakunywa, alafu aweze kuwa salama. Sasa kile anachofanya Mungu, anatutoa katika ufalme wa giza, anatuhamisha, anatuingiza katika ufalme wa nuru. Hapo mstari wa 14 anasema, ambaye katika yeye tuna ukombozi, tumeokolewa, yaani msamaha wa dhambi, yaani tunahamishwa katika giza na tunaingizwa sasa katika ufalme wa Mungu ambao uko na nuru. Pendwa msikilizaji, nilisema ya kwamba ukombozi, wokovu ni tendo la kiroho, ni tendo la kiimani. Tunapomwamini Mungu na kumkubali Yesu aingie ndani ya mioyo yetu, afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunapokiri na kutamka na kukubali, linafanyika jambo kubwa la kiroho la kiimani. Tunapata uhamisho, na tukishahamishwa shetani hatuwezi. Tukishahamishwa shetani hatuwezi, kwa sababu tuko chini ya himaya ya Mungu ambayo ina ulinzi wote, ina uongozi wote, ina msaada wote. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Mstari wa 12 wa kitabu cha Yohana, Yohana Mbatizaji sura ya kwanza mstari wa 12. Haleluya.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Wote waliompokea nani? Huyu Yesu. Biblia inasema mstari wa 13, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Aliwapa uwezo, aliwapa nguvu, aliwapa power, nguvu ya kufanyika watoto wa Mungu. Kwa nini ninasoma haya maandiko? Ninataka kukuambia swala la wokovu ni swala la kiroho, ni swala la imani. Na linapofanyika kuna mambo makubwa ambayo yanafanyika katika maisha ya mtu. Huyu mtu anapewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu ana haki zote. Mtoto wa Mungu ana haki zote.
Sasa shetani ni mfalme wa giza, ana serikali yake na mamlaka yake. Ili kumshinda shetani ni lazima umfahamu Mungu uliyemwamini na kujitoa kwake, uliyemwamini na kujitoa kwake. Na tunaagizwa ya kwamba ili umshinde shetani ni lazima uokoke. Yakobo 4:7. Ili umshinde shetani ni lazima ukubali Yesu aingie ndani yako. Yakobo 4:7
Yakobo 4
mstari wa 7. Yakobo anaitwa James kwa Kizungu. Haleluya.
Amina.
Yakobo 4:7. Basi ngoja nisome kwa kichwa. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Nimeshasoma kwa kichwa. Liko hivyo hivyo wala halijabadilika. Ili uweze kumpinga shetani, kuna sharti moja, ni lazima umtii Mungu. Ukiwa kwenye giza huwezi kumpinga shetani. Yaani ni kama ufalme umejifitinisha. Sasa wewe tuko wote kwenye giza, wewe unawezaje kunipinga mimi na mimi ni mwenzako? Eti inawezekana? Kuna sharti umtii Mungu.
Hapana.
Kumtii Mungu ni pale unapokubali kuyatoa maisha yako kwa Mungu na kumruhusu Yesu aingie ndani yako. Yesu akiingia ndani yako, ukimwambia shetani kwa jina la Yesu toka katika maisha yangu, ni lazima atoke, kwa sababu ile amri anayoitamka sio wewe, ila ni yule Yesu anayekaa ndani yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ili kumshinda shetani, ili uweze kupigana na huo ufalme na mamlaka ya shetani, ili uweze kutiisha mamlaka ya giza na wakuu wa giza, ili uweze kupingana na majeshi ya pepo wabaya, Biblia inasema, mzee Yakobo anasema, wapenzi, mtiini Mungu na mkimpinga shetani atawakimbia. Ina maana usipomtii Mungu utampinga shetani mpaka kesho. Akichoka na kelele zako atakupiga. Mungu atusaidie.
Amen.
Biblia inasema kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Ina maana kama wewe bado unaishi katika dhambi, umeshindwa kuacha uovu, wewe ni wa Ibilisi, unatawaliwa na mamlaka ya giza, uko chini ya falme na mamlaka ya Ibilisi, unamilikiwa na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya wana nguvu juu ya maisha yako. Hakuna jinsi unaweza kuwa mkamilifu mbele za Mungu. No, thank you. Yohana wa kwanza 3:8. Kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Wasije wakasema ni maneno yangu. Ninayarudia.
Yohana wa kwanza.
Mlango wa 3 mstari wa 8 anzia pale mpaka wa 10.
Aha. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Ndio.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Kabisa.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Hatendi dhambi. Ndio. Kabisa.
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa Ibilisi nao.
Basi. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Sasa wewe kama hushindi dhambi, bado dhambi inakushinda. Wewe kama bado unaishi maisha yaliyojaa na uovu, wewe ni wa nani?
Ibilisi.
Ni wa Ibilisi. Yani simple. Kirahisi, very simple. Wewe ni wa Ibilisi, no discussion. Unaweza ukajijua kama wewe ni wa Mungu au ni wa Ibilisi. Uko chini ya himaya ya Mungu au himaya ya Ibilisi. Biblia inasema Ibilisi ni baba wa waongo wote. Kama wewe ni muongo, hakuna uongo mbaya mdogo wala mkubwa. Hakuna uongo mtakatifu na uongo wa uovu. Ibilisi ni baba wa waongo wote. Kama wewe ni muongo, bado unamilikiwa na ufalme wa giza na huwezi kupigana vita vya kiroho, si ndio?
Ndio.
Yohana 8:44.
Yohana 8.
44.
Yes. Yohana 8:44. Biblia inatuambia kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendezao kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo.
Ibilisi yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Waongo wote baba yao anaitwa
Ibilisi.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Sasa kama wewe ni mwongo, ina maana bado hujahamishwa kutoka katika ufalme wa giza, hauwezi kuzipiga vita vya kiroho. Ni lazima utapigana vita vya mwilini. Wakolosai 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Wakolosai 3. Kolosai 3
Wakolosai 3
mstari wa 9 na wa 10.
Mstari wa 9 na wa 10. Biblia inatuambia kwamba msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Mstari wa 10, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeumba.
Yeye aliyetuumba. Sisi tu mfano wa Mungu. Tunatakiwa tumfanane Mungu, si Ibilisi. Unaposema uongo, maana yake wewe ni wa Ibilisi, ni mtoto wa Ibilisi na unamfanana baba yako Ibilisi. Anasema msiambiane uongo kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Ukishaokoka unavua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Kwa hiyo unatakiwa kuvaa utu mpya unaofanana na Mungu, unaomfanana Mungu aliyetuumba. Kwa nini nimesema maneno haya? Hatukipigi vita tukiwa gizani. Kama wewe bado uko ndani ya uovu, uko ndani ya himaya ya Ibilisi, huwezi kupigana vita vya kiroho. Lazima vita vipiganwe kwenye nuru. Ukimfuata Ibilisi huko kwenye giza, hakuna vita utakaweza kupiga kwenye giza zaidi ya Ibilisi kukushambulia na kukurarua. Lakini neno la pili la msingi ambalo ninatamani tulifahamu ni ya kwamba Yesu alikwisha kuipigana hiyo vita na akashinda. Haleluya. Yesu alikwisha kuipigana hiyo vita akaishinda. Kwa hiyo tunapoingia katika vita vya kiroho, sisi tunaenda tu kuchukua ushindi wetu. Tunauchukuaje ushindi wetu? Kukiri tu na kumwambia shetani ukweli kwamba shetani, sikiliza, ulikwisha kushindwa pale msalabani, na yule Yesu aliyekushinda anaishi ndani yangu, na yeye ndiye anayepigana hiyo vita. Kama hukushinda pale, hata sasa hautashinda. Yesu alikwisha kuipigana vita kwa ajili yetu. Wakolosai 2 mstari wa 13 mpaka wa 15. Naona saa zinakimbia.
Si kidogo.
Si kidogo. Wakolosai
Kolosai sura ya 2 mstari
wa 13 mpaka wa 15.
13 mpaka 15. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo wa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo.
Hii inatuonyesha jambo kubwa mno la kiimani ambalo lilifanyika pale msalabani. Yesu alipigana hiyo vita na pale msalabani alitangaza is over. Imekwisha. Uovu umeisha, magonjwa yameisha, kudharauliwa kumeisha, laana zimeisha, maumivu yameisha, mateso yameisha, imeisha, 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 tumepata ushindi. Kwa ajili yetu Yesu alifanya mambo matatu pale msalabani. Jambo la kwanza, alitusamehe makosa yote. Alitusamehe makosa yote. Hapa ninapenda nisisitize, kuna watu wanaamua kumpa Yesu maisha yao, walikuwa waovu, na kila mtu ambaye anamgeukia Mungu kulikuwa na namna fulani hakuwa akimpendeza Mungu. Kwa hiyo unapotubu unakiri yale makosa na unaomba msamaha, na Biblia inasema Yesu anapotusamehe zile dhambi na uovu, anazitupa mbali kabisa na sisi kama ilivyo mashariki na magharibi. Kwa hiyo hapa mstari wa 13, 14 anasema, 13 anasema akiisha kutusamehe makosa yetu yote. Ukimkiri Yesu anakusamehe makosa yako yote, wala hakumbuki makosa yale ya nyuma. Kuna watu ambao wanaishi katika hatia. Amekwisha kutubu, amekosea, ametubu, lakini bado shetani anamwambia wewe ni mwizi, wewe ni mzinzi, wewe uliiba, wewe ulizini. Shetani anarudisha yale makosa. Jamani, ninaomba tusikae katika hatia ya makosa. Tuamini ya kwamba tunapotubu, Mungu anapotusamehe anafuta. Lakini neno la pili, aliifuta ile hati ya mashtaka. Biblia inasema shetani kama mshtaki wetu kila siku anatushitaki mbele za Mungu. Huyu ni mkosa, kwa nini anaomba umtendee hili? Huyu ana hili, kwa nini anaomba umfanyie? Aliifuta ile hati ya mashtaka. Kwa hiyo shetani hana kitu chochote anatudai tukiisha kumpa Yesu maisha yetu. Lakini anasema alimvua shetani enzi na mamlaka, akamnyang'anya funguo. Katika mstari wa 15, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Shetani kwa mtu aliyeokoka ni simba asiye na meno. Unajua silaha ya simba ni yale meno yake. Anajua kwamba akikukamata atakurarua na meno na makucha. Sasa simba ambaye hana meno, hana kucha, hana lolote, hana lolote. Shetani hana lolote kwako ukisha kumpa Yesu maisha yako. Hakuwezi, hata angefanya nini, labda uwe hujitambui. Lakini kama unajitambua unageuka tu, kumbe ni wewe shetani. Wewe si ulishindwa pale msalabani. Yule Yesu aliyekushinda unamfahamu wewe? Si anakaa ndani yangu. Sasa unategemeaje unishinde? Na mimi ninakaa ndani ya Yesu na Yesu anaishi ndani yangu. Shetani anageuka, anakimbia. Ndio maana ukisema kwa jina la Yesu, hakuulizi Yesu ninamjua, Paulo ninamjua, wewe ni nani? Anajua wewe unayesema kwa jina la Yesu. Unajua shetani ni roho, anaona. Ukimwambia kwa jina la Yesu anashangaa, Yesu yupi na ndani yako unamilikiwa na ibilisi. Ndio maana wala hastuki wala hajigusi. Tena saa ingine anacheka. Kwa dharau. Kwa dharau kubwa. Kwamba sasa wewe ni nani? Yaani una mamlaka gani juu yangu? Lakini ukiwa umehamishwa kutoka katika ufalme wa giza, uko katika ufalme wa nuru, shetani hakuwezi. Hilo unapaswa kulijua mpendwa msikilizaji, na ukilijua hilo shetani hatakuweza. Ndio maana tulijifunza juu ya kumfahamu Mungu na nguvu zake na uweza wake. Tunahitaji kumtangazia shetani kwamba Yesu anaishi ndani yetu, alikwisha kutushindia pale msalabani. Luka 9 mstari wa 23. Luka 9 mstari wa 23.
Luka 9 mstari wa 23, Biblia inatuambia kwamba akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Mtu yeyote akitaka kunifuata ni lazima ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Mpendwa msikilizaji, ukishatubu na kumpa Yesu maisha yako, ukahamishwa kutoka ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa nuru, unachopaswa ni kufanya maamuzi ya kukubaliana na yale Yesu aliyoyafanya pale msalabani. Maamuzi gani? Maamuzi ya kutembea katika ushindi wa msalaba. Maamuzi ya kujikana na kubeba msalaba wako kila siku ni maamuzi ya kutembea katika ushindi wa msalabani. Sasa neno linalofuata, unajua ya kwamba ukishaokoka umemtangazia shetani vita.
Ni lazima kuzijua silaha. Lazima ujue silaha za vita. Unajua vita yoyote hata ya kimwili inapigana kwa silaha.
Ndio.
Inapigana kwa silaha. Tulivyokuwa tunapigana na Idi Amin, hatukuwa tunapigana na maneno. Tulikuwa na bunduki, tulikuwa na mabomu, tulikuwa ni nuclear tu tulikuwa hatuna. Lakini silaha, makombora yote yale mabomu tulikuwa nayo. Sisi tulikuwa tunapata wapi? Kuna mahali tulikuwa tunaazimwa silaha. Wewe unafika kale kamji ka kijiji kama Ukraine, ingeweza kustahimili vita mpaka leo?
Hapana.
Kuna marafiki ambao walikuwa wakimwazima masilaha yale maroketi ya vita manini. Ni vita, vita ni lazima, lazima uwe na silaha. Huwezi kwenda ukasema naenda kumuua nyoka kwa maneno. Naambiwa mama, kuna nyoka hapa mlangoni. Unatoka na wewe nyoka ondoka. Subutu. Nyoka lazima uwe na gongo. Umpige kichwa nki. Au na nini jiwe. Umpige kichwa nki. Ukimpiga kichwa basi nguvu zake zote zimemuishia. Hata kutemea, hata kufanya nini. Kwa hiyo utanyanyua tu, utamuinua juu. Lazima uwe na silaha, uwe na silaha. Kama huna silaha na huzijui silaha, imekula kwako. Siku moja pale nyumbani binti alienda kuanua nguo usiku. Sasa unajua unapoanua nguo usiku, nguo zinatakiwa zianuliwe mchana kweupe, unaona.
Unaona.
Alienda kuanua nguo gizani, kumbe kulikuwa na nyoka kwenye nguo, bwana hakuona, akawaleta mpaka ndani, akawa ameweka nguo kwenye meza ya pasi. Meza ya pasi ilipo iko karibu sana na chumbani kwangu. Kwa nyoka akatoka pale akaingia chumbani. Mimi nimetoka kazini moja kwa moja nikaingia chumbani. Nafika chumbani ile nawasha taa pa, nikamwona nyoka akatoka akaingia akajificha kwenye jagi la kuchemshia maji. Nikakimbia nikarudi sebuleni nikamwambia baba, kuna nyoka kule chumbani. Akaja, tukatafuta, tukamulika. Hatujamuona nyoka, kaa anatukimbia anazunguka hapo chumbani. Nikamwambia mimi leo hapa chumbani silali. Sasa nyoka ameshajificha huko ndani hatumuoni. Mimi siwezi kulala. Ikabidi nianze kutumia akili. Ni silaha gani ninaweza kutumia ili nimtoe huyo nyoka pangoni? Nikakumbuka ukichoma mpira nyoka akisikia harufu yote ya mpira analewa.
Yes.
Kwa hiyo nikaenda nikatafuta mpira nikachoma, yule nyoka alikuja mwenyewe anaviringika, sasa hana nguvu tena ameshalewa, nikamchukua nikamtoa nje wakamuua. Ninataka kukuambia nini? Ni lazima tuzijue silaha za vita. Adui akitokea upande huu unajua hapa nitatumia silaha gani. Adui akipita kwa njia hii unajua hapa ninatumia silaha gani. Kujua silaha za vita itatusaidia kupigana vita vya kiroho, lakini hatutapigana vita vya mwilini. Tumekwisha kujua ya kwamba adui yetu ni mmoja tu, anaitwa Shetani, na yeye yuko katika roho, hayuko katika mwili. Kwa hiyo ukichukua mapanga na mashoka hautaweza kumwangamiza Shetani. Biblia inaeleza juu ya silaha pale kwenye mstari wa 14 wa Efeso 6, hatutasoma, lakini ujue ya kwamba katika hii vita ya kiroho tunatakiwa tutumie silaha ya kweli kweli, na ni lazima tuwe wenye haki haki, lakini pia ni lazima tumshuhudie Yesu kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ulimwengu ujue ya kwamba tumeokoka. Lakini ni lazima tuwe watu wa imani, lakini ni lazima tutunze wokovu wetu, lakini tulishike neno la Mungu kama upanga ukatao kuwili ambao utamsambaratisha adui, kisha tuwe watu wa maombi. Sasa usipozijua hizi silaha, unajikuta wakati mwingine unatumia silaha ya adui badala ya kutumia silaha ya Mungu. Shetani naye ana silaha zake. Shetani yeye ni mwongo. Biblia inasema yani silaha yake kubwa anayoitumia ni uongo, na ni baba wa uongo. Kwa hiyo watu wengi wanatatizika kwa ajili ya kutokuzijua silaha. Anajikuta anatumia silaha ya uongo, na ni watu wengi wamekamatwa na ibilisi wanatumia hii silaha ya ibilisi ambayo ni ya uongo. Lakini tuwe watu wenye haki, tusiwe watu wa dhuluma, tusiwe watu wa hila, tusifanye mambo yasiyo sawasawa kimwili hata kiroho. Tatu, lazima tuwe watu wa ushuhuda, watu waliovaa ujasiri, wasio na aibu ya kumkiri Yesu. Lakini tuwe watu wa mashaka, wenye wasiwasi na kusitasita, watu jasiri, tuwe watu jasiri wenye imani.
Lakini lazima tukubali kutembea katika wokovu, tuishi katika mapenzi ya Mungu, tuachane na uovu na giza. Usipokuwa na neno la Mungu ndani yako, unafikiri utakuwa unaongea nini? Umbea, uzushi. Kama huna muda wa kukaa na Mungu, utakuwa na muda wa kufanya masengenyo, si ndio?
Ndio.
Utakaa na watu utaanza kusengenya, kufanya hivi. Tuzijue silaha za vita vyetu, lakini pia tujue jinsi ya kuzitumia silaha. Kuna silaha za kujifunga, kuna silaha za kuvaa, kuna silaha ambazo tunapakiwa, kufungiwa, kuna silaha tunatakiwa tuzitwae, lakini kuna silaha ambazo tunatakiwa tuzipokee. Pendwa msikilizaji, Mungu akubariki sana. Turudi katika ile ofa yetu. Karibu.
Sawa, asante sana msikilizaji wa Shalom FM, na jumbe ni nyingi kweli kweli, na jumbe zipo nyingi, lakini pia kila mmoja akichagua kipengele chake katika vile vipengele vyote vitano. Laini ya simu ni 0768973000. Laini ya kutupigia 0768973000. Laini yetu ya kutupigia, unachagua kipengele kipi ungetamani zaidi au kufafanuliwe ama mama akifundishe kwa undani. Vipengele vipo vitano. Kipengele cha kwanza kumjua Mungu, cha pili kuvijua vita vya kiroho, ngome ya mawazo, nne ni kusikia na kumtii Mungu, tano kufanyika Mkristo wa agizo kuu. Ndizo vipengele vitano hivyo. Tuanze na ujumbe mfupi au tupokee simu?
Kama kuna simu tupokee.
Tupokee laini yetu ya simu hapa kwanza. Kwenye laini ya simu, Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Punguza sauti ya redio yako. Unaitwa nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Juliana, natokea Engo.
Kutokea Engo. Juliana, karibu.
Asante. Mimi naomba kipengele cha 4.
Cha nne. Cha nne kinaitwaje?
Kumsikia Mungu na kumtii.
Kumsikia Mungu na kumtii. Haya, endelea.
Barikiwa.
Amina.
Amina. Haya, twende na ujumbe mfupi.
Sawa.
Anasema shalom mama, mi naomba utufundishe zaidi juu ya Mkristo wa agizo kuu. Mama Keni kutoka Sakina. Hii hapa ni ya 5 eh?
Mkristo wa agizo kuu.
Wa agizo kuu. Yeye ametaja pointi namba 5.
Sawa sawa.
Huyu hapa anasema shalom mtumishi, mimi naomba urudie kipengele cha kumsikia Mungu na kumtii. Odeta kutoka Sekei.
Huyo ni wa pili, tuendelee.
Mwingine anasema shalom mama, naomba ufundishe kusikia sauti ya Mungu na kufanyika watoto wa Mungu.
Na kumtii. Ehe, 3, sawa.
Okay. Mwingine anasema barikiwa sana mama, naomba urudie kuvunja ngome ya mawazo.
Ngome ya mawazo. Ngome ya mawazo.
Anasema ungesema tuchague na mawili.
Moja moja kwanza.
Moja moja eh? Anasema Bwana Yesu asifiwe, mimi nampenda sana mama. Mafundisho yake yananitoa sehemu moja kwenda nyingine. Mimi naomba aendelee kunielewesha kuhusu ukombozi wa kujitoa kwenye roho za mizimu ya kifamilia.
Roho za mizimu. Okay. Haya. Sasa hiyo tunaiweka wapi? Vita ya kiroho. Vita ya kiroho.
Msikilizaji, tupigie simu yako kupitia 0768973000. Unachagua tu kipengele kimoja ambacho mama ungetamani afafanue zaidi kati ya vipengele vitano ambavyo tayari nami nimekwisha kuvitaja. 0768973000, tupigie simu yako hapo. Lakini kwa upande wa ujumbe mfupi tunapitia ujumbe kupitia 0753973002. Anasema anaitwa Lucy kutoka Siwandete, anaomba mama urudie kipengele cha kusikia sauti ya Mungu na kumtii. Anasema kwa sababu mi naweza kumtii, shida ni kusikia sauti ya Mungu.
Sawa sawa.
Okay, anasema shalom shalom. Na kaka, natamani mama arudie kipengele cha 4 kusikia sauti ya Mungu na kuitii. Edita kutoka Sakina kwa Idi. Anasema ngome ya mawazo.
Ngome ya mawazo. Huyo ni mwingine?
Yes. Yeye ndivyo alivyoandika. Hebu tumsikie huyu kwenye laini ya simu. Halo?
Halo mtumishi.
Punguza sauti ya redio yako mtu Mungu.
Amina mtumishi, Mungu asifiwe.
Amina, shalom.
Shalom anana sana.
Nani huyo kutokea wapi?
Mchana natoka katika Pekazi.
Karibu sana.
Kusikia sauti ya Bwana kuitii mtumishi, namba arudishe kipengele.
Sawa.
Kusikia.
Kusikia sauti ya Bwana kuitii.
Barikiwa.
Amen.
Amina. Tumsikie mwingine hapa. Hello.
Halo, Bwana asifiwe.
Amina. Shalom shalom.
Shalom.
Nani huyu kutokea wapi?
Nazungumza na Jerome Mali.
Jerome Malia kutokea?
Tokea Arusha, niko Arusha.
Karibu.
Ningeomba mama siku moja azungumze na wanao wainjilisti wanaohubiri. Wananipa shida baada ya kuwa wamehubiri na watu wameokoka, hawawapi maelekezo, wanawaambia kwamba wewe okoka tu alafu wewe bakia tu pale pale ulipo, lakini wewe muamini tu Yesu. Sasa napata shida baada ya huyu mtu kuwa amemwamini Yesu alafu haumpi maelekezo mengine, huyu mtu anaweza akaendelea.
Sawa sawa. Hilo nimekusikia, nimekuelewa, lakini katika haya mambo matano ni kipengele gani ungetaka tuweke msisitizo? Naomba urudie tena hivyo vipengele vitano, alafu ili tunaliweka katika dondoo nyingine. Dondoo nyingine.
Vipengele vitano. Cha kwanza kumjua Mungu, cha pili kuvijua vita vya kiroho, tatu ngome ya mawazo, nne kusikia na kumtii Mungu, tano kufanyika Mkristo wa agizo kuu. Vipengele vitano hivyo msikilizaji. Tumsikie na huyu hapa kwenye line ya simu. Halo.
Halo.
Shalom, unaitwa nani kutokea wapi?
Naitwa Stella kutokea Arusha.
Stella, karibu.
Alikuwa kipengele cha
Kumsikia Mungu. Barikiwa.
Amina.
Amina. Anasema shalom mama, mimi binafsi naomba urudie kipengele cha tatu, maana mimi katika suala la ngome ya mawazo bado nina shida. Mama Mfariji, asante pia kwa ujumbe wako. Mwingine anasema shalom mama, naomba urudie kumsikia Mungu. Aya, mwingine anasema shalom wapendwa, Winifrida kutoka Njiro, naomba mama aeleze zaidi kuhusu kumsikia Mungu na kumtii. Barikiwa. Haya, asante pia. Unavyoandika ujumbe hakikisha kwamba umeandika na jina, itakuwa imependeza zaidi.
Kabisa.
Anasema shalom, je, Mungu si anaweza tu kusema na mtu kupitia wateule wake? Haya, Lebahati kutoka Siwandete, asante pia kwa ujumbe wako
Kumsikia Mungu.
kupitia 0768973000 line yetu ya kutupigia moja kwa moja. Unaweza pia ukapiga simu yako hapo. Anasema anaitwa mchungaji Akio wa Usariva, kuvunja ngome ya mawazo. Okay, tumsikie na huyu hapa kwenye line ya simu. Halo.
Habari.
Salama kabisa, punguza sauti ya redio yako.
Sawa.
Tunasema na nani kutokea wapi?
Nilikuwa namuomba mama arudie kipengele cha kumsikia Mungu na kumtii.
Barikiwa sana.
Asante.
Aya. Anasema anaitwa Queen Bruno. Mama, naomba urudie kipengele cha vita vya kiroho.
Vita vya kiroho. Sawa.
Aha. Mwingine anasemaje hapa? Anasema Bwana Yesu asifiwe, mimi ningeomba mama arudie ngome ya mawazo.
Ngome ya mawazo.
Shalom mama, naomba urudie kumsikia Mungu na kumtii. Tumsikie kwenye line ya simu. Halo.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Nani huyu kutokea wapi?
Bryson Kaya nikiwa Olasiti.
Karibu sana kutokea Olasiti Bryson.
Asante sana. Kwanza nimpongeze sana Mama Bishop kwa kuendelea kufundisha mafundisho mazuri. Mimi nilikuwa tu naomba arudie namna ile ya kuisikia sauti ya Mungu lakini pia na kuitii.
Sawa.
Barikiwa Bryson.
Amina na kwako pia.
Asante. Anasema shalom, naomba mama urudie kipengele namba 4 kumsikia Mungu na kumtii. Ivan kutoka Kiserian.
Amina.
Anasema shalom, naomba ufundishe kusikia sauti ya Mungu na kusikia. Dorcas, asante. Ujumbe wako pia bila shaka umejirudia. Ujumbe mmoja unatosha.
Sawa sawa.
Anasema shalom mama, naomba urudie kipengele cha kuangusha ngome ya mawazo. Ruthi Po kutoka kwa Morombo.
Ngome ya mawazo.
Anasema shalom mtumishi wa Bwana, Mungu akutunze akulinde ili watu wazidi kujifunza kupitia mafundisho yako. Baraka za Mungu natamka ziwe juu yako. Le Bahati kutoka Siwandeti.
Amen.
Anasema shalom, naomba urudie ngome ya mawazo. Very nice. Arnold Mushi kutoka Kijenge.
Ndio.
Asante pia kwa ujumbe wako. Anasema shalom mama, naomba urudie vita vya kiroho. Joyce Mwanga kutoka Sanawari. Anasema Onike kutoka Morombo, naomba mama arudie kumsikia Mungu na kumtii. Yes, ujumbe mwingine anasema okay. Mama rudia. Okay, ujumbe mmoja unatosha. Queen anasema mama rudia kwenye vita vya kiroho. Lakini bila shaka amerudia tena ujumbe wake.
Aha.
Yes.
Usirudie mara mbili mbili.
Msikilizaji, ujumbe mmoja unatosha. Naamini ya kwamba jumbe zote nazipitia. Tumsikie huyu kwenye laini ya simu. Halo?
Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, tunazungumza na nani kutokea wapi?
Nimeongea na Castle kutoka Engo Sheraton.
Kutoka Engo Sheraton. Punguza sauti ya redio yako na karibu.
Mimi naomba urudie ngome ya mawazo. Mama arudie ngome ya mawazo.
Ngome ya mawazo, eh? Barikiwa sana.
Kwa nini? Watu hawaelezi kwa nini wanataka kupata ufafanuzi zaidi juu ya eneo hilo.
Naweza kusema mimi sababu inayonifanya ni kuomba urudie ngome ya mawazo. Binafsi, yani nimekuwa nikipata shida.
Ndio.
Najitahidi kujizuia nisiwaze labda juu ya jambo fulani, labda utakuta limetokea. Najitahidi kujizuia hata labda kama ile sababu nataka kunani kuendelea kwenye udongo linazunguka, natamani hata kushika Biblia, nashika Biblia, nasoma neno la Mungu, lakini nakuta bado inanisumbua.
inakuja
Kwa hiyo nitamani kufundisha zaidi, labda niweze kuondoka kwenye hilo tatizo.
Sawa sawa.
Amen.
Barikiwa.
Amen.
Shukran sana, na dakika zetu pia zinatukimbia kweli kweli. Tuna dakika 3 kupitia 0768973000. Tumsikie huyu hapa kwenye laini ya simu. Halo?
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaitwa nani kutokea wapi?
Naitwa Julie Mkwengo.
Kutokea Engo, karibu.
Ndio, naomba mama arudie namba 4.
Namba 4. Kwa nini namba 4?
Namba 4 kwa sababu yani naweza nikashindwa kuelewa sauti ya Mungu, yani kuelewa hii ni sauti ya Mungu au ni mawazo yangu.
Na hiyo sauti ya Mungu inakusaidiaje kukua kiroho?
Inanisaidia, yani mimi naamini ya kwamba sauti ya Mungu itanisaidia kukua kiroho.
Sawa sawa. Barikiwe.
Amina, amina.
Asante mama, muda wetu pia umetukimbia. Tuna dakika 2 kabla hatujaondoka.
Dakika 2.
Yes.
Okay, nimesema ili uweze kuwa mtu mkamilifu, uepukane na uchanga wa kiroho. Nimepitia mambo matano. Jambo la kwanza, nimefundisha sana juu ya kumjua Mungu na kuwa hodari. Jambo la pili, nimefundisha sana juu ya kuvijua vita vya kiroho. Ukiwa mpambanaji, ukiweza kupigana na adui na ukawa mwenye kushinda, hakuna jinsi unaweza kuwa mchanga wa kiroho. Lakini tukasema kuna ngome kubwa, adui anatumia sana mawazo kuwadanganya watu na kuwapiga. Ukiweza kuangusha hii ngome ya mawazo katika maisha yako, adui hata kuchezea. Kwa hiyo hautakuwa mchanga, lakini utakuwa umekomaa kiroho. Na pia tukasema ya kwamba ni kusikia sauti ya Mungu na kuitii. Lakini jambo la tano, kufanyika kuwa Mkristo wa agizo kuu. Kristo wa agizo kuu. Sawa, habari ya kusikia sauti ya Mungu na kuitii inawezekana nilisema kidogo au sikusema kabisa, niliipitia. Kwa hiyo nina wajibu wa kuifundisha, kwa sababu ninaona watu wengi wana tatizo hapa juu ya kumsikia Mungu. Watu wanafikiri mpaka wasikie ile sauti likubwa, mwanangu acha. Mungu anazungumza katika sauti ndogo ya upole, lakini una kazi ya kufanya ili uweze kuisikia sauti ya Mungu na kuitii.
na kuielewa
Unajua kuielewa, kuisikia sauti ya Mungu, tuna sauti tatu. Kuna sauti ya Mungu, kuna sauti ya Ibilisi, alafu kuna ya kwako mwenyewe. Na wakati mwingine mara nyingi Mungu anaposema na watu, anasema huyu ni shetani kabisa. Nilizungumzia na nikasema Ibrahim alipoambiwa mtoe mwanao sadaka, lazima alikuwa anasema hata huyu sio Mungu, lazima huyu atakuwa shetani kabisa au ni mawazo yangu. Lakini alipoisikia sauti ya Mungu na akakubali kuitii, alipata kile kitu ambacho leo watu wanatamani. Watu wanatamani kubarikiwa, wanatamani kuwa famous, kujulikana. Mungu atusaidie. Mambo ni mengi, hebu tuende tukahitimishe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya muda na wakati ambao umetupa. Tumekuwa miguuni pako, tumejifunza mengi, lakini unaona kiu yetu ya kutamani kuendelea kujifunza. Ninakusihi Mungu ukaendelee kumfundisha mpenzi msikilizaji wangu, ukatufundishe sote pamoja, maana tunatamani kuvuka viwango kutoka mahali kufika mahali pengine. Tupe neema ya kuwa na kiu ya kujifunza, maana kwa njia hiyo tutaweza kukusikia na kukutii katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Mama, ubarikiwe sana.
Amina.